Wakachukizwa kwa kile Mungu alikuwa anafanya ndani ya mitume. Mitume walikuwa wamepata maisha ya ndani, wamepona, wamefunguliwa, wamepata nguvu mpya. Wakati walikuwa wanahubiri habari ya njia hii ya maisha mapya katika Kristo Yesu, wakuu wa makuhani waliona wivu. Nataka uelewe vizuri, kunaweza kuwa na wakuu wa makuhani, kunaweza kuwa na watu pamoja na wewe katika hali hii ya njia ya kumjua Yesu, lakini uelewe neno moja, the way Jehova Mungu amejifunua kwako sio jinsi amejifunua kwa mtu mwingine. Kwa hivyo wakatumika kuwaweka mitume gerezani. Nataka uelewe, hata sasa hivi tunapoongea, watu wengi ambao wanasema wanamjua Mungu, wanaenda makanisani, ni viongozi, ni makuhani, wanaweza tumika hata kukusaliti wewe kuhusu habari hii ya njia mpya ya Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza patikana gerezani, sio kwamba wewe ni jambazi, sio kwamba wewe ni gaidi, sio kwamba wewe ni mwizi, lakini kwa sababu ya njia hii ya kufanyia Mungu kazi. Nataka uelewe neno moja, ukijipata gerezani, magereza ni mengi, lakini jambo moja ni kwamba kuna huduma ya Mungu ya kimalaika anayeweza. Ukijipata kwa hali kama hiyo, kuna magereza mengi umepatikana ndani, ni kwa sababu tu ya habari ya wokovu. Vile vitu vinaendelea katika maisha yako, unajiuliza why, kwa nini mimi katika hali hii and I'm serving the Lord? Kwa nini maisha yangu hayo na machungu namna hii? Marriage yangu ina machungu namna hii, maisha yangu yanakuwa na machozi day and night. Nataka nikwambie hilo gereza, uelewe neno moja, utakuwa ndani kwa sababu adui amechukiza with what is happening in your life. Lakini elewa neno moja, one day, one time utajipata nje miraculously, because we have angelic liberation. Praise the Lord Jesus. Kwa hivyo katika nafasi hii mitume wakiwa wamepelekwa ndani, Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya mambo makubwa ndani ya gereza. Mungu alituma malaika wa liberation akawahudumia wakati huo wa usiku. Mtoto wa Mungu, nataka uelewe kitu kingine. Malaika wa ukombozi pia hufanya kazi ndani ya maisha yako wakati mimi na wewe tunavuruga ulimwengu wa giza. Wakati kile kiko ndani mwako, kile Mungu amekifanya ndani mwako kinavuruga falme za kimapepo. Kwa hivyo mitume walipokuwa wanafanya kazi hii katika verses 12 to 16 in the same chapter of Acts chapter 5, Biblia inasema utaona kile Mungu alifanya ndani ya mitume. Watu waliokoka walipohubiri Injili, wasio imani hiyo waliwasifu, wanawake kwa wanaume waliongezeka, wagonjwa walipona, hata waliokuwa na mapepo, roho chafu za mapepo ziliwaondoka. Biblia inasema namna gani? Wakati walikuwa wanaleta wagonjwa wakiwalaza chini, kivuli cha Petro mtume kilipokuwa kinapita tu juu yao, wanapata ukombozi. Nataka uelewe, kwa makuhani hii ilikuwa ni hatia. Nataka nikushangaze. Imagine kama mtu ameteseka kwa magonjwa miaka mingi haponi, lakini Mungu ameinua mitume, watu wa Mungu, kuweza kutumika na wagonjwa wanapona. Imagine wakuu wa makuhani wanaona wivu. Nataka uelewe mtoto wa Mungu, kuna hali zingine watu wanafurahi ukiwa ndani, kuna hali zingine watu wanacheka wakiona ukiwa ndani, lakini Mungu anapoinua mtu wa kutumikiwa kutoa ndani, lazima mioyo ya watu ichukizwe. Nataka uelewe neno moja, Mungu alipendezwa na kile mitume walitumikiwa kufanya. Nataka uelewe, usijali hata kama utapelekwa gerezani, kuna angelic liberation. Praise the Lord Jesus. Ninaamini umewahi tumika wakati mmoja na ukajipata kwa shida, ukajipata kwa machungu, uka give up kutumika. Ni wewe haujui. Tumika mpaka upelekwe gerezani, tumika mpaka ufinyiliwe, lakini Mungu kwa wakati wake aleta ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliwekwa huru watu wa aina mbalimbali. Hii ni kazi ambayo iliinua wivu ndani ya mitume, wakawaweka mitume gerezani. Katika mstari wa 19 Biblia inasema usiku huo malaika wa Mungu akafungua malango ya gereza. Usiku huo Wakiwa gerezani, walinzi wamewekwa, gereza limefungwa. Mungu alituma malaika wa kuwafungua. Nataka uone ufunuo mahali hapa. Walinzi wakiwa nje, malango ikiwa yamefungwa, lakini malaika alipatikana mahali pale. Biblia inasema namna gani? Malaika alipofika, malango, gates za maeneo hayo zilifunguliwa zikawa wazi. Biblia inasema ya kwamba akawaongoza mitume kutoka nje ya gereza na kuambia, nendeni msimame tena hekaluni, muhubiri jinsi mmehubiri habari hii ya njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Nenda tena hekaluni, muhubiri habari hii ya njia ya maisha mapya jinsi mmekuwa mkihubiri. Biblia inaniambia namna gani? Mitume walitii, wakaenda hekaluni na kuanza kufundisha. Malaika wa liberation hahitaji malango ndio utoke nje. In verses 22, watumishi wa makuhani wakuu waliita mkutano mkubwa, wakaketisha kabla hawajajua mitume wametoka gerezani, wakaketisha mkutano na wakawaambia hivi. Wakatuma watu, nendeni gerezani, muwatoe mitume, muwalete hapa. Tunataka kuwawekea mashitaka haya, kuwauliza mbona wanatenda haya na tuliwakataza. Biblia inasema katika mstari wa 22, walipoenda gerezani hawakuwapata mitume wakiwa gerezani. Sikia mtoto wa Mungu, walipopeleka habari in verse 22, walipopeleka habari kwa wakuu wa makuhani in verse 23, Biblia wanasema walipopeana habari, wanasema tulipofika mahali pa gereza tulipata gereza limefungwa tight vizuri, makofuli yako juu, minyororo mliowekwa kwa malango ipo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na walinzi wote wamelinda malango ya gereza, wako na bunduki zao, wako na silaha zao, wamelinda. Ila tulipofungua ndani ya gereza hatukuweza kuwapata mitume wakiwa ndani. Swali nataka ujiulize, walitokea wapi? Nataka ujiulize swali hili. Ni gereza limejengwa katika ustadi mkubwa, malango yamewekwa makofuli, maaskari wamewekwa kwa malango, lakini maajabu ni kwamba malaika hakuonwa na walinzi. Malango ya makofuli makubwa hayakumshinda malaika. Magereza na malango makubwa hayakushinda. Na jinsi mitume walitoka ndani, haikuhitajika mlango ndio watoke. Neno la Mungu linasema mlango huu ukifungwa, nitafungua mlango mwingine. Pokea ufunuo huu. Wanadamu wanaweza funga milango yao yenye wao wenyewe walijenga na wakafunga kwa makufuli, lakini sikia, malango na mamlaka ya Mungu yakifunguliwa, mwanadamu hana mamlaka ya kukufungia. Nataka upokee ufunuo huu. Wanadamu wanaweza funga malango yao, lakini Mungu akija kukutoa penye walikufungia, hataitisha funguo zao, hataitisha ruhusa yao, hataitisha mamlaka na wenye mamlaka wao. Atatumia authority, power in him. Nataka niongeleshe mtu leo hii, Jumapili ya leo, nataka uelewe, unaweza fungwa na wanadamu, unaweza pelekwa kwa gereza za wanadamu. Uko mahali hata saa hii kuna wafungwa ambao wako magerezani nchi hii ya Kenya na duniani kote. Umewekewa mashitaka ambayo si yako, ambayo hukufanya. Sikia na kuongelesha kiunabii. Jiandae katika jina la Yesu. Pana uwezekano hautakufia pale gerezani. Miaka ambayo walikuwekea ndani ya kwamba umefungwa milele, nataka nikwambie hao ndio walisema. Lakini liberation ya kimalaika inapokuja kwako, utaondoka na watashangaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu anakucheka maana alipokuacha labda amesema uteseke kama mwanamke, umeachwa kwa ndoa yako, machungu na machozi. That very husband, nataka nikwambie, alienda akicheka ya kwamba amekufaulu, atarudi na machozi. Kwa sababu gani? The Lord God is ministering to you, my sister, in a special way. Katika hilo gereza Baba anakufungua katika oppression, katika kufinyiliwa, Baba anakufikia. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Pana uwezekano uwe katika hilo gereza unashangaa, but malaika jinsi alitumanishwa na Mungu, mahali alipitia sio swali langu na wewe. Mahali alitokea na mitume, haya sio habari yangu na wewe. Lakini neno moja, walitoka wakaenda katika hekalu wakaanza tena kufundisha. Nataka uelewe, inaenda kushangaza watu jinsi unaenda kutolewa katika utumwa ambao umekuwa ndani, katika kifungo ambacho umekuwa ndani. Umetaka kusoma ukafinyiliwa, umetaka kwenda levels, kile kinachokufinyilia umeshindwa kuelewa. I'm encouraging you, be strong in Jesus name. Kuna neema kubwa, unaenda kuwa liberated, unaenda kuwa huru, and people are going to be surprised on what God is going to do in your life. Mungu anaenda kufanya kitu. Unajua, makuhani walipopokea habari hii walianza kujiuliza, imetendekaje? Inawezekanaje gereza limefungwa na watu wawe nje? Inawezekanaje maskari wapo na watu wako nje? Nataka uelewe. Hata hivyo ndivyo watu watajiuliza. Kama ni wa ukoo wako, walikuwa wanafikiri wamekufinyilia, wameweka kwa utumwa, usiolewe, usioe, usisome, usifaulu kwa maisha, usipate watoto. Nataka nikwambie, watajiuliza maswali, watasema ilifanyikaje? Wataenda kwa watu waliotumiwa kukufunga, lakini maajabu ni kwamba already utakuwa umepokea muujiza wako. I'm speaking to you as a prophet this morning. Yale maswali ambayo watajiuliza, prepare. Kuna wakati mmoja katika Biblia, mpendwa mmoja alipona upofu wake, alipona kabisa, akaona. Mungu Yesu akamwambia, nenda ujidhihirishe kwa makuhani, nenda ujidhihirishe kwa watu. Walipoenda watu walianza kumuuliza, wewe inawezekanaje upone? Si ni wewe ulikuwa kipofu miaka yote tunakujua. Wakaenda mpaka kwa wazazi, wakauliza wazazi, huyu ni mtoto wenu ndio, lakini alipataje kuona? Wazazi waliwaambia, nendeni mumuulize, yeye ni mtu mzima mwenyewe atawaambia. Walipokuja kumuuliza, akawaambia, mimi sitaki kujua chenye mimi ninajua ni kuona nimeona. Nimepata macho yangu na ninaona vitu ambavyo nyinyi hamungeweza kufanya kwa maisha yangu. Nataka nikwambie hivi, kuna uwezo ulio juu.